Mbovu mbele ya Simba. Hakunaga kabisa. Yaani hawa haniwezi.
Yanga haina mbambamba.
Wafanye, yaani Yanga haina mbambamba, wafanye wafanyavyo lazima ateteme.
Umesikia kabla hujaja umesema hapa wametamba sana. Wenyewe ona wanavyofanya.
Walikuwa nasemaje hawa?
Ona angalia wanavyofanya.
Wana nini hawa? Wana nini hawa?
Wanasema
Hawa hawana kitu. Nani kamfunga Yanga? Nani kamfunga Yanga hapa aseme?
Wewe ungekuwa na uwezo, ungekuwa na uwezo, ungekuwa kidume, usingetaka klabu bingwa.
Nani kamfunga Yanga? Nakwambia hivi, nimekwambia hivi. We sikiza, kwambia hivi. Wewe uniwezi hata ufanye nini?
Wazee wa kutuna tupo
Uniwezi mimi.
na kuweza.
Natamba mimi.
tetema kama Mayele. Tetema kama Mayele.
Nipe safiri.
Pili hapa.
Ta, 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 ta. Watu nani
Hatari. Baby Meli, Meli mwenye Simba yake.
Yes.
Boli inatembea leo.
Boli lazima isonge. Yaani cha kwanza boli lazima liende mapema sana. Tumejipanga vizuri. Unaona uwanja mzima umejaa Simba watupu. Sioni jezi ya njano. Kwanza mwenyewe goli limewaka, Simba tupu yani.
Maana yake inamaanisha nini sasa kama nyinyi mmejaa zaidi wakati game sio yenu, kwa maana nyinyi wageni?
Si inamaanisha kwamba sisi huwaga hatubagui mechi. Mechi yeyote anayecheza Simba ni mechi yetu sisi. Haijalishi sisi ndo mwenyeji au ndo mechi yetu ya away, sisi zote tunajaza uwanja kwa ajili ya kuweza kuwapa support wachezaji wetu. Hilo ndo la kwetu. Kuna ndio maana unaona leo hii watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kusupport timu yetu.
Ndio. Simba imekuwa na kiwango bora sana, imefanya vizuri, imeingia kombe la hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini mara nyingi mechi hizi haziamuliwi pia na ubora huo. Na katika michezo ambayo mmecheza mitano, manake Yanga ameweza kushinda mitatu, mmepata sare. Tangu 2019 Simba hamjawahi kupata ushindi mbele ya Yanga. Leo mnaingiaje chini ya Ramadhani Mgunda?
Ya, leo tunaenda kuvunja mwiko kwa sababu muda mrefu kweli hatujaweza kuwafunga wapinzani wetu. Naamini leo itakuwa siku ya historia tena kwenda kuvunjwa. Leo tuko na Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Kwa hiyo yaani kufanyika maajabu pale. Yaani tunaamini sana kwamba leo anaenda kuvunja mwiko. Akiwa na Costa aliwasumbua sana Yanga. Leo yuko na Simba, Yanga pia anaenda kulia mbele ya Simba pale.
Saluti zitapigwa leo.
Mapema tu mwamba mnyama Patrick.
Nakubali, nakubali sana.
Hatari, Firi mnyama huyo, ndani ya nyumba huyo.
Pamoja kila la heri. Namuona mzee wangu hapa, mambo vipi faza?
Mambo safi.
Heshima yako.
Salama.
Hebu nipe filimbi yako kwanza zile za kuwafukuza watu.
Au sio?
Imekuwa ya njano. Au utakula jekundu? Aga. Hatari. Manake nini hiyo? Mtu anakufa ngapi hiyo kuonyesha kadi nyekundu?
Leo mtu anakufa nne.
4.
Nne.
Mechi hii kitu gani kinakupa jeuri mzee wangu wewe?
Mechi hii. Hii ndio Simba. Hii Simba sio Simba ya misimu iliyopita. Hii ni Simba ambayo imesukwa. Simba ya Mgunda hii.
Simba ya Mgunda na Simba ya makocha wawili nyuma ambayo imepita. Tangu 2019 katika michezo mitano ambayo mmecheza hamjawahi kupata ushindi. Mkipata ushindi katika michezo miwili, sare. Mechi tatu Yanga wakiwafunga. Kitu gani ambacho mlikuwa mnakikosea mmekirekebisha sasa hivi unasema utapata matokeo?
Ni mifumo ya makocha. Unajua hawa makocha wazungu mpira wao wanashindwa, wanapata wachezaji wazuri lakini wanashindwa namna ya kuwapanga. Kwa hiyo kocha wetu mzawa huyu amejua namna ya kuwapanga wachezaji. Ndio.
Watu wanaulizia sana suruali ya Juma Mgunda. We vipi unaizungumziaje?
Nini?
Suruali jinsi ya Juma Mgunda. Watu wanaizungumzia sana. Leo vipi?
Yaani ile jinsi ile achana nayo ile.
Ina maelekezo.
Ile ni ya ushindi ile.
Hebu mpe nyekundu kwanza. Mpe nyekundu, mpe kadi nyekundu.
Kwanza. Ha, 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 ha.
Mpe nyekundu wewe. Wewe hatari wewe. Tie kadi ya njano kwanza Mayele.
Ala.
Huyo nani anakula nyekundu, Mayele au nani? Huyo nani unampa nyekundu ya Yanga?
Huyo Mayele huyo.
Bana, hivyo ni vituko vya mzee wangu huyo mshabiki wa Simba wekundu wa Msimbazi. Nje hapa naona wadada warembo wa Simba wamejana mambo mrembo mzima
Poa
mzima mambo.
na bashasha kabisa.
Yaani la ushindi.
Hajaanza kutuchukua sasa.
Ndio, na ni kitu gani ambacho kinawapa jeuri kuona kwamba mtapata ushindi leo?
Bwana, leo hatuna kazi mbovu, leo kichapo tu. Topola anakufa goli 2. Nitafute baada ya mechi, maana sasa sina mengi ya kuongea.
Baada ya mechi?
Ndio nitafute. Na nakusubiri hapo. Topola anakula chuma 2, Moses Phiri lazima ate. Kikosi changu namba 1 pale.
Na wewe.
Yaani mimi sina wasiwasi. Yaani leo ni mwendo wa kucheka kutoka asubuhi mpaka jioni. Leo nina furaha na imani kabisa timu yangu leo inashinda. Pale mzee wa saruti lazima aweke mambo, mzee wa kuna nini lazima. Ikiwezekana mpaka beki wetu leo achape.
Inonga.
Inonga leo anachapa.
Nimekutana na mshabiki wa Yanga pale akaniambia nimtajie mechi ambayo Yanga aliwahi kuperform kabisa katika mchezo huu, kwamba wao wana password yake, wanajua Acheze nao vipi ili asiwe na kiwango chake. Wewe unasemaje kuhusiana na Clatous Chota Chama?
Yani huyo ndo mtu hatari sana ambaye yule yani ndo anayezungusha, na hata nikitaka kukwambia ile mechi waliotufunga wametufunga tu kwa bahati. Wamshukuru yule mzungu aliyeondoka kwa sababu aliwatoa wale watu ambao wako pale. Faisal alikuwa hapandi pale juu, alivyotoka tu Faisal akaanza kupanda juu, ndo alipobahatika kutufunga sisi, lakini ile mechi ilikuwa ya kwetu. Na nakwambia leo ukitoka mpira ukiisha, njoo niulize, hapo nitakupa jibu kwa nini mwafunga Yanga.
Ah, sawa.
Haya, poa poa.
Kikosi changu cha ushindi ngoja nikutajie. Namba 1 Aishi Manula, namba 2 Israeli Mwenda, nani hajapona bado Shomari?
Shomari.
Israeli Mwenda. Namba 3 atacheza Zimbwe. Namba 4 namweka mwenyewe babu yule alowatega yeye. Ha! Goli moja yani akamtia hata kichwa alifungia hapa kwa kichogo. Yeah.
Togo.
Namba 4, namba 5 namweka mwenyewe Inonga mzee wa kuchapa. Namba 6 hapa namweka Kanuti. Namba 7 hapa nitamchezesha Sako. Namba 8 namweka Mzamiru jitu mwitu msitu. Namba 9 hapa namweka mzee wa. Namba 10 namweka mwenyewe pale Mwamba Lusaka.
Wasaruti. Mamba Lusaka.
Namba 11 namweka Okra Majid. Yaani hapo hawatoki.
Yaani watu hatari sana, hataki Simba yani Simba tuna kikosi.
Leo chuma 2 nitafute mwisho wa mechi chuma 2.
Kubali mwendo wa saluti.
Naona hapo umechora Fili.
Mchawi huyu blaza, mchawi huyu. Huyu hapa unamwona huyu? Timu yoyote ya ushindi lazima uwe na watu wawili. Sijui unanielewa vizuri?
Timu yoyote ya ushindi duniani.
Uwe na watu wawili duniani, uwe na watu wawili. Uwe na Speedman na uwe na yule mtu mwingine anaitwaje?
Target man.
Unajua blaza, unajua? Au sio bwana? Yani uwe na Speedman na Skillman. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Uwe na Skillman na Speedman, unamweka huku Fili, unamweka huku Okra. Anabaki mtu hapo? Hawatoki blaza. Wakitoka niite mbwa pale pale, mbwa mimi uniite mbwa pale, Asha Mishanga uniite Asha Mishanga mimi wakitoka pale.
Umekaa wapi? Asha Mishanga, umekaa Haya, mimi nataka nifahamu katika michezo ambayo mmecheza mitano tuchukulie ya ligi kuu, katika michezo mitatu Yanga ametoka na ushindi mitatu, mmetoka sare mara mbili. Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri leo kusema kwamba hawatoki tukuite Aisha Mishanga?
Asa blaza, hilo swali la kuuliza. Unamjua Mgunda wewe? Kuna mzungu leo pale ndani? Pale ndani kuna Mgunda blaza, lile jinsi unalijua wewe?
Hamna mzuri.
Lile jinsi unalijua, lile jinsi la Mgunda. Hilo ndo sababu. Ndo maana walipapatuka papatuka wakapatapata visare. Mgunda yule pale kawaua yule, ana sopu. Sasa leo ana Fili, ana Chama, wanatoka. Hawatoki blaza.
Hamna ngapi?
Ah! Si ni waue 9. Si 9 blaza. Sema wanakufa 3.
Kwa nini hujajichora usoni, umejichora huku?
Wanakufa 3. Ili shati blaza, mimi ndo maana sijavaa jezi na jezi kibao. Sijavaa jezi kwa sababu mimi nikipata midadi yangu jezi huwa nachana. Kwa hiyo ili shati blaza baadaye weka litafute tu kwenye dustbin. Yaani huu mwili unauona baadaye ndo utakuwa huu. Ili shati mi
Kwa hapo unachora chora mmoja tunamchora Fili tu peke yake au
uje blaza. Kuwa makini basi, kuwa makini blaza.
sema huku Skillman, huku
Speedman, Skillman. Kumbe unaelewa kizungu. Umesoma blaza.
haina noma bwana.
Haina noma.
Sana.
Unyama mwingi sana.
Kila la
Mwanao Rasta umemuona?
nitakuja kukutafuta ukiwa umekaa pale.
Baridi pale, niite mbwa pale.
Sikuwahi kujua kama Amrani anaweza kufanya vitu consistence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Water Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.